Wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, "Kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi, wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Nao ni Mariamu Magdalene na Yohana na Mariamu mamaye Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Hao waliwaambia mitume habari ya mambo haya. Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuzi kwao, wala hawakusadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu, akaenda zake akiyastaajabia yaliyotukia.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa nilianza na kitabu cha kwanza ambacho kilikuwa kinasema Mungu aliupenda ulimwengu, ndiposa akamtuma mwanao wa pekee aje akafe na kufufuka kwa ajili ya maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukisoma hiyo maandiko tena, umesikia kuna mahali Mungu kwa upendo ambao alitupenda alimtuma mwanao kwa mfano wetu, akapitia yale machungu ambayo sisi tunapitia, akapitia yale magumu ambayo sisi tunapitia, ndiposa akaruhusu jambo lile likatokea na akasababisha watu wakamtenga na wakapanga njama ya kumwangamiza, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kimeandikwa. Bwana asifiwe.
Amen.
So wakati Yesu alikufa akazikwa, wakati ilifika siku ya kwanza ya juma, walienda kwenda kumtazama, wakapata kuwa Yesu amefufuka. Jiwe ambalo alikuwa ameweka pale kaburini lilikuwa limeondolewa, naye Yesu Kristo ameweza kuondoka mahali pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Hao watu wakashangaa ni nini ambacho kimetokea, lakini cha kushangaza kuwa ni malaika walitokezea mahali pale wakiwa wamevaa mavazi nyeupe, wakatokelezea wakawaambia, ni nini ambacho mnatafuta mahali hapa? Ni kwa nini mnatafuta yule aliyo hai ndani ya watu waliokufa? Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nini ambacho tunajifunza asubuhi ya leo? Sisi kama Wakristo, kuna mambo ambayo tumekuwa tunafanya, kuna vitu ambavyo tumekuwa tunaenenda nazo, kuna mambo ambayo tulikuwa tunafanya katika hali ya kimwili, ili hali tunasema sisi ni Wakristo, sisi ni watu ambao tunampendeza Mungu, sisi ni watu ambao tunatumika mbele za Bwana. Lakini siku ya leo Yesu amefufuka. Yesu alikufa na sasa amefufuka. Wakati Yesu anafufuka ndani ya maisha yetu, inafaa tukawe watu ambao ni tofauti.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha mtu unapokutana yeye, anapoulizia jirani yako, anapoulizia rafiki yako, huyu mama Rina kila wakati nimezoea kumpata kwa hiki kibanda, leo ikuaje? Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha huyo mwenye kuuza mboga ama mwenye kibanda akamwambie, kwa nini unatafuta mama Rina kwa mama ambao msengenya na yeye hayuko mahali pale?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha tukawa tofauti, tusiwe watu ambao ni wale wale wakitembea wamekuzoea kutembea na nguo moja, wamekuzoea kwa vikao vya masengenyo, wamekuzoea kwa vikao ya magonjwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani gonjwa likitokea, najua tu mtoto fulani ndio anapenda kugonjeka mwezi huu, ni kama yule wa fulani ndio amepelekwa hospitali. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu amefufuka siku ya leo, wache kawe ni tofauti. Wakati wanapotembea, hata mgeni akikuja kuulizia kwa plot, rafiki yako anapokutafuta, wale ambao wamekuzoea kwa jambo fulani wanapokutafuta, wacha wakakuja wakapata utofauti kuanzia siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ulikuwa mtu wa ugomvi, wacha mtu anapouliza yule mama ambaye anapenda kugombana ako wapi, mtu akamuuliza ni mama gani huyu ambao unatafuta? Mbona unatafuta mama mtakatifu ndani ya wachafu? Bwana asifiwe.
Amen.
Mbona unatafuta kijana mchafu ndani, kijana msafi ndani ya wa vijana wachafu?
Amekuzoea. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alijua wakati amekufa atazikwa na abaki pale pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawakutarajia kama atafufuka. Ndiposa hawa mama wakati walikuja kumtafuta ni kitu ambacho wao wanazoea kukifanya kila wakati. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa sauti ikawauliza, ni kwa nini mnatafuta aliye hai ndani ya waliokufa? Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nini ambacho tunajifunza asubuhi ya leo? Wacha iwe mmoja wewe ambaye mtu atasema ni kwa nini unatafuta huyu mama ambaye ni mtakatifu, mama ambaye anamtumikia Mungu ndani ya wamama ambao wanapenda kwenda kwa waganga. Huyu mama hapatikani mahali hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuanzia siku ya leo tukaonekana watu tofauti, tukaonekana watu ambao Yesu amefufuka ndani mwao. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni upendo gani huo ambao Yesu mwana wa Mungu alikuja kukufa na kuteseka kwa ajili yetu? Angalia sasa, saa hii wewe uko mtakatifu, lakini je, ikifika jioni bado utahesabika yule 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 aliye hai ndani ya waliokufa, ama utahesabika wewe ni mtu uliyekufa ndani ya walio wafu? Wale ambao walikuwa wamekuzoea kutembea na nguo moja, wale ambao walikuwa wamekuzoea tu wewe kutembea na kiatu kimoja, wacha sasa, kwa sababu Yesu amefufuka ndani mwako, ukawa ni mtu tofauti. Mpaka ukipita mahali mtu anashangaa, ni yule ndugu ambaye nilikuwa namjua. Kila wakati anabadilisha wasichana, kila wakati anabadilisha wamama. Wacha ukawa mtu tofauti. Ni kwa nini Yesu akakufa kwa ajili yako wewe? Ni kwa nini Yesu akakufa kwa ajili yako wewe mama? Ni kwa nini Yesu akakufa na akafufuka kwa ajili ya wako wewe mzee? Walikuwa wamekuzoea kupatikana katika vikao ama kwa vilabu. Wanajua ukienda tarehe fulani ama kila Friday utapata yule mzee katika kilabu fulani, kila Friday utapata huyu mama katika kikundi fulani. Lakini wacha Yesu vile amefufuka ndani mwako, amekuja kubadilisha maisha yako, amekuja kukomboa ndoa yako, amekuja kukomboa watoto wako.
Amen. Amen.
Wewe mama ambao watoto wanahangaika, wengine wamepotelea kwa madawa ya kulevya, ni kwa nini Yesu ameweza kukufa kwa ajili yao?
Yes.
Kwa sababu Mungu anawapenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wewe ni kufanya uamuzi wako ukahesabika kuwa mtu tofauti. Usikuwa yule mtu ambaye watu wamezoea. Ukitaka yule mtoto ambaye ni mkorofi, wanasema enda kwa fulani. Mtoto wako unapata anatangwa asitembee na mtoto mwingine. Kwa sababu gani? Wamezoea mtoto wako ni mtoto wa tabia mbaya, lakini Yesu amefufuka siku ya leo kwa ajili ya huyo mtoto wako.
Amen.
Yesu amefufuka siku ya leo kwa ajili ya hiyo jamii yako.
Amen.
Wacha vile alikuwa amekuzoea, kuanzia siku ya leo ikawa ni tofauti.
Amen.
Wakitembea wanajiuliza, ni huyu mtoto mwenye tulikuwa tunajua kila siku anabadilisha nguo na kuenda, wakati watu wanaenda kanisani, yeye anaenda shughuli zingine. Lakini wanakuja wanashangaa, mazoea yenye walikuwa wamekuzoea kwenda kutembea, mazoea ambayo alikuwa amekuzoea kukula madawa ya kulevya, mazoea ambayo alikuwa amekuzoea wewe unaonekana katika kilabu, wanakuona umebeba maandiko, unatembea ukisema Yesu ni Bwana, unatembea ukisema hakika Yesu amenikomboa, unatembea ukisema hakika Yesu ameniponya. Yesu akifufuka ndani mwako huwezi ukawa na uoga, unakuwa na ujasiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna kitu fulani ambacho kilikuwa kimekuchukulia mazoea, lakini vile Yesu amefufuka kimeweza kuondolewa. Haleluya.
Amen.
Kama ni wewe mtu ambaye ulikuwa mazoea, wakati unasimama unatamani kumtumikia Mungu, lakini uoga umekutawala. Siku ya leo Yesu amefufuka, jua kwamba hiyo uoga imeweza kuondolewa ndani mwako.
Amen.
Wacha tukaige huo mfano wa Yesu Kristo. Tuwe watu wa upendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiangalie huyu ni nani, usiangalie huyu.
Ni rafiki yako wa ndani kabisa, huyu si rafiki yangu, huyu si jirani yangu. Wacha upendo wa Yesu Kristo ukawe ni upendo wa kweli.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakristo wengi tunasema tu tuko na upendo, lakini ndani mwetu hatuna upendo. Tumejaa machukizo ndani mwetu, tumejaa vinyongo ndani mwetu. Upendo wetu umekuwa ni upendo wa kinafiki. Nitakuja nikusalimie, lakini baadaye nitaanza kunung'unika kwa ajili yako. Hiyo si upendo wa agape, hiyo si upendo ambaye Yesu mwana wa Mungu alikuja kwa ajili yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Mungu angekuwa na hiyo upendo wa kinafiki, sidhani kama tungekombolewa wote. Angesema wacha nikasimame na nyumba fulani, hii nyumba ingine imeniasi kwa muda, wacha hapo. Lakini aliweza kutukomboa sisi wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sasa mbona usigairi ukaangalia tu hiyo upendo na ukabadilisha njia zako, ukaambia Yesu, siku ya leo umefufuka. Na wakati walikuwa wanamtafuta ndani ya waliokufa hawakumpata mahali pale. Wacha wewe ambaye wamezoea kukutafuta, wakitaka kukupata atienda tu kwa kikao ya mama nani, utampata mahali pale. Wacha siku ya leo ikawa ni tofauti.
Amen.
Wakienda mahali pale hawakupati, kwa sababu wewe kijana wamekuzoea kwa kikundi fulani ya vijana wamekaa mahali pale, wanatengeneza, wanasema wanachonga, kwa sababu wamezoea kukupata mahali pale.
Amen.
Yesu amefufuka ndani mwako siku ya leo. Wacha wanapokuja mahali pale wasikupate.
Amen.
Mpaka waanze, kwa nini unatafuta yule ambaye amemcha Mungu kwa watu ambao wanakula mikuka ama kwa watu ambao wanachonga? Umezoea ukipita mtu anakuita kuja tukutoe leo. Yesu amefufuka siku ya leo. Wacha ile mazoea ambayo amekuzoea ikawa siku ya leo wanapokutafuta hawakuoni, haupatikani mahali pale.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wamekuzoea kuwa mtu wa nguo moja. Wacha siku ya leo wakati wanatazama wanaona mtu mwingine tofauti. Wakati wanatembea wanaona huyu si yule mama ambaye tulikuwa tumezoea. Umekuwa mtu wa maneno mengi, matusi. Mtu hata akikukanyaga tu unamtusi mpaka mtu anashindwa kuelewa huyu ni ndugu ambaye ninajua ama hapana. Wacha siku ya leo hata mtu akikuja kanyaga muangalie, akuja shangae, kwani huyu ni yule ambaye tulikuwa tumemzoea kutoa matusi? Huyu ni yule ambaye tulikuwa tumemzoea wa masengenyo? Huyu ni yule ambaye tulikuwa tumemzoea wa vikwazo? Kitu kidogo amekasirika, amekukasirikia wiki mzima, hataki kukuongelesha. Lakini siku ya leo Yesu amefufuka ndani mwetu. Wacha tukawe utu tofauti. Ile roho ya vikwazo ambayo ilikuwa ndani mwetu, Yesu akaweza kuondoa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni wewe mwenyewe utafanya uamuzi wako. Utabaki pale pale ama utamruhusu Yesu akafufuke ndani mwako? Usiwe yule mtu wa kawaida, usiwe yule mtu ambaye amezoea kila wakati. Wacha ukawe ni mama tofauti, wacha ukawe ni kijana tofauti, wacha ukawe mzee tofauti. Haleluya.
Amen.
Je, wakati Yesu amefufuka siku ya leo, umekubali Yesu amefufuka ndani mwako ama bado unajihoji, ama bado unatafakari? Hata wengine hawajui, wanachukulia kuwa ni jambo la kawaida. Ndiposa wakati nilianza nikawaambia kuna wale ambao wametamani kufika asubuhi ya leo lakini hawajaweza.
Amen.
Ni upendo gani ambao Mungu ako nao kwetu sisi? Akatuma mwanawe afe kwa ajili yetu na amefufuka kwa ajili yetu, ndiposa tuko hai. Wengine sasa mlio tunaongea hivi wamelazwa pale hospitalini, hawezi hata kula, lakini wewe Mungu amekutia nguvu, umekula, umekunywa. Hiyo ni upendo wa ajabu sana. Ningeomba tukaweza kusimama na ukajiuliza tu ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, je, Yesu amefufuka ndani mwako siku ya leo? Ama utabaki yule yule vile walikuwa wanakujua tu Geoffrey, unabaki Geoffrey? Wacha siku ya leo Wacha tuamini na tuombe. Wakati walienda kumtazama Yesu, walipata jiwe limeondolewa. Na wakati jiwe liliondolewa, wakaangalia ndani, hawakuweza kumuona Yesu. Malaika akawaambia, ni nini ambacho mnatafuta? Mbona mnatafuta aliye hai ndani ya waliokufa? Kuna mambo mengi ambayo ulikuwa unapitia kama Mkristo. Kuna mambo mengi ambayo ulikuwa unapitia kama mwanandoa. Kuna mambo mengi ambayo ulikuwa unapitia kama mwanafamilia. Lakini Yesu ameweza kuondoa hiyo uzito wote. Yesu ameweza kuondoa hiyo milima zote na changamoto zote. Wacha kuanzia siku ya leo ukaweza kuitwa jina takatifu, ukawa ni mtu ambaye uko tofauti. Yale majina ambayo ulikuwa umezoea kukuita, kwa sababu familia yenu ilikuwa inajulikana kwa majina fulani. Ni wao kufanya uamuzi wa kuamua na kusema siku ya leo Yesu amefufuka. Wakati jiwe liliweza kuondolewa, akatoka akaenda mbinguni, akafufuka. Lakini siku ya leo Yesu ameweza kuondoa yale majina yote na mambo ambayo tumekuwa tunapitia kama familia, yale ambayo tulikuwa tunapitia kama wanandoa. Umekuwa ukilia kwa muda mrefu, lakini siku ya leo Bwana ameondoa ile jiwe ya kilio, ameondoa hilo jiwe la mateso. Wacha kuanzia siku ya leo ukawe ni mtu tofauti. Wacha ikakuwa ile ndoa ya furaha, isikuwe ile ndoa ya malumbano, isikuwe jina ambalo walikuwa wanajua ndoa yako ni ile ndoa ya kugombana kila siku inapofika mwisho wa mwezi, kila siku inapofika siku ya Friday, hiyo ndoa ni ya kilio. Lakini siku ya leo Yesu ameweza kufufuka. Wacha ikawa ni jina tofauti kwa ndoa yako, wacha ikabadilisha ikawa jina tofauti kwa watoto wako.
Yes.
Wale watoto ambao walikuwa wanajulikana ni watoto wa tabia mbaya, siku ya leo wewe wakati unafanya uamuzi Yesu kufufuka ndani mwako, najua kwamba yale majina ambayo watoto wako walikuwa wanaitwa, Mungu anaenda kubadilisha siku ya leo.
Yes.
Yale majina ambayo mwenyewe ulikuwa unaitwa, kama unajulikana kama mama fulani, mama mwenye kupatikana katika vikao, kwa ile kibanda unajulikana kwa sababu ya madeni. Siku ya leo wacha Mungu anapofufuka ndani mwetu, yale madeni ambayo tulikuwa tumeandikiwa, tulikuwa tunajulikana kwa madeni, Mungu akaanza kuondoa yale madeni na tukaitwa watu ambao wamebarikiwa, watu ambao wanalipa deni, watu ambao hawaepi deni.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa unakaa tu kule nje, hujui unaitwa majina gani. Unajiona tu wewe ni mtu uko sawa kabisa, lakini kuna majina ambayo umewekelewa. Lakini siku ya leo utakapofanya uamuzi wako, Yesu atakapofufuka ndani mwako, anaenda kubadilisha kila kitu.
Amen.
Wewe ambao ulikuwa unajulikana kwa ile mtu ambaye kazi yake ni madeni, kukopa, lakini hauwezi ukalipa. Amini tu Yesu siku ya leo, na Mungu anaenda kuwezesha, unaenda kulipa yale madeni na unakuwa yule mtu tofauti.
Yes.
Usikuwe yule unapoenda mahali hapa, kwa sababu kwa jina ambalo unajulikana nalo unakosa baraka,
Yes.
unakosa hata chakula. Kwa sababu ya nini? Kwa majina ambayo unajulikana. Lakini siku ya leo wache ikawa wakati unaenda mahali pale, mpaka mtu akaulize ni kwa nini unatafuta jina fulani kwa kitabu cha madeni, kwa sababu huyu alibadilika, hapatikani mahali pale. Wacha Yesu huwa anafufuka ndani mwetu akatubadilisha mambo mengi. Tulikuwa watu wa hasira, mnyonge, kila wakati kukwazika, roho ndogo, lakini Yesu anapofufuka siku ya leo, wacha tukabadilishwe, wacha tu tukabadilishwe.
Yes.
Wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako nikisema ni asante kwa ajili ya asubuhi ya leo.
Oh yes. Asante Bwana.
Baba yangu, ni upendo gani huyo? Upendo gani huo uliomtuma mwanao aje afe akafufuka kwa ajili yetu, akateseka, akapitia mambo mengi kwa ajili ya kutuokoa sisi.
Oh yes.
Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya upendo huo Bwana.
Asante Bwana.
Asante kwa ajili ya upendo huo Baba.
Asante Yesu.
Kupitia mwanao Baba yangu tunaenda kufanyika kuwa watu wapya.
Oh yes.
Kupitia mwanao tunaenda kuitwa na kubadilisha majina zetu Bwana.
Oh yes.
Kupitia mwanao Baba yangu maisha na ndoa zetu zinaenda kubadilika.
Oh yes.
Kupitia mwanao mfalme ajabu, familia zetu zinaenda kubadilika.
Oh yes.
Baba, jamii zetu zimejulikana kwa mambo mengi ambayo yakupendeza.
Oh Bwana.
Imejulikana kwa watu ambao Hawapendi kanisa.
Oh, yes.
Tumejulikana kuwa hiyo boma ni boma ya watu walevi.
Oh, yes.
Tumejulikana hiyo boma ni ya boma ya watu ambao wanapenda kwenda kwa waganga.
Oh, yes.
Lakini siku ya leo tumerudi mbele zako Bwana.
Oh, Jehova.
Mwanao alikuja akakufa msalabani na kufufuka kwa ajili yetu.
Ndio Bwana.
Baba, unaenda kubadilisha na kuondoa ile jiwe ya ulevi katika boma zetu.
Ondoa.
Unaenda kuondoa ile jiwe la madeni ndani ya familia zetu.
Ondoa.
Unaenda kuondoa ile jiwe la mateso ndani ya familia zetu.
Ondoa.
Baba yangu, utakapoondolewa Bwana, unaenda kutufanya kwa wapya, unaenda kutujenga upya Bwana, unaenda kutusimamisha upya Mfalme.
Oh, yes. Ndio Bwana. Yes. Yes.
Ee Yesu, tawala kila mmoja.
Tawala.
Baba, simama kwa ajili ya watoto wako ambao walisikia neno hili Bwana.
Simama Yesu.
Kuna yule baba, kila mmoja ako na hitaji lake Bwana.
Ndio Bwana.
Yesu, wacha ukatimize, utendee kulingana na haja ya moyo wake Bwana.
Timiza. Tenda.
Yesu, tawala Mfalme, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Tawala. Hakuna Yesu.
Asante kwa ajili ya neno lako, kwa kuwa neno lako ni neno la uhai, neno lenye nguvu, neno la upya Bwana, neno la urejesho.
Asante. Asante. Oh, yes. Yes.
Yesu tawala.
Tawala.
Asante Baba yangu kwa neno hili, limetenda jambo jipya ndani ya maisha yetu.
Asante. Oh, yes.
Ukatawale na ukainuliwe katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Inua. Amen. Asante Yesu.
Asante Yesu. Pigia Bwana makofi. Haleluya. Ni upendo gani ambao Mungu aliweza kukupenda na akamtuma mwanawe afe na akafufuke kwa ajili yako. Unapotembea, unapokaa pale kwa ploti, unapoenda kazini, kaa ukitafakari neno hilo, kaa ukitafakari huo upendo, upendo ambao Yesu aliweza kukupenda akateseka kwa ajili yako. So hakikisha matendo yako na mienendo zako siziweze kumrudisha Yesu msalabani. Haleluya! Piga Yesu makofi ninapokaribisha programu. Nasema asante sana, Mungu akaweze kuwabariki.
Amen. Pigia mwalimu makofi. Tunaenda break kwa dakika 10. And now may the grace of our Lord Jesus Christ
And the love of God and the fellowship of the Holy Spirit now and forevermore.
be with us
Amen.
Salimia mwenzako.